Mungu anataka ubebe pia gharama za ibada, alafu yeye atakuponya mapigo. Walikuja na sadaka ya utumishi, sadaka ambayo imetusaidia mara kadhaa. Kwambia vitu vyangu havipotei tangu nimeanza kutoa sadaka ya utumishi. Hata kama vipotea, Mungu atavileta tu. Waliokuja kubeba gharama za ibada ni Mungu aliye Musa, waambie wanitolee sadaka ya upatanisho kwa ajili ya gharama za hema kutania, nami nitawaponya mapigo. Hezekia alisema, kumbuka wakati upo katika hatari ya kufa, itakusaidia. Ilimsaidia Hezekia. Hezekia alisema, kumbuka niko mbele zako kwa uaminifu. Mungu akaikumbuka sadaka hii, akamponya aliyekuwa katika hatari ya kufa.